Kiongozi, vijana wako tunayo klipu yako Masau.
Hata uwe na klipu
Hii hapo.
ya nini?
Ulikuwa unazungumza kuhusu ASEC Mimosas.
Bwana.
Masau Bwire.
Na kirahisi kabisa. Nasemaje?
Na hawa wajue kwamba kama hawa walitufunga na wao
Na kusikilizisha usikilize au unaikumbuka hiyo?
Alafu
wamefungwa na hawa,
Uniambie kile ambacho ulikipanga
nikwambie nini?
tungekutana na hawa ingekuweje?
kimetokea. Masau, wapo watu. Sawa. Pole na matokeo.
Ni hali ya kawaida. Kwenye soka ni hali ya kawaida. Yeah.
Magoli 7 lakini.
Kwani ukuwahi kusikia Brazili, taifa linalotisha kwenye maendeleo ya soka, imefungwa goli 7 tena fainali, na si fainali ya kitoto, fainali ya kombe la dunia. Kuwahi kusikia hiyo tena wakiwa nyumbani, uwanja wamejaza mashabiki wao na bado wakatandikwa goli 7. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, mpira wa miguu hili wala si la kushangaa.
Ahmed ametuambia kuna kipindi mchezo umemalizika ilibidi aje akutingisha kuguse kidogo huko, sawa? Ni kweli haya?
Alafu sasa yeye amekwambia, si ndo akasema?
Sina kuuliza na wewe.
Fuata alichokuambia, kama ni hilo basi chukua hivyo, lakini mimi ni mtu wa kitambo sana kwenye soka na ninajua soka ni nini. Kinachotokea kwenye mpira huwa ni kitu cha kawaida na wala hakiwezi kunifikisha mbali kiasi hicho. Najua ni mpira na lengo letu ni kuona kwamba timu yetu inasonga mbele kwenye mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Ni mtoano, tumetolewa. Sasa tunajipanga, tunajiandaa kwa ajili ya ligi ambayo inaendelea. Lakini kusema kwamba sijui imekuwa hivi ni maneno tu ya vijana ambao bado wanakuwa katika soka. Taratibu tunawafundisha namna ya kuenenda katika soka letu ili baadaye huko wasije wakachanganyikiwa, alafu wakaonekana ni watu ambao pengine katika jamii hawako sawa sawa, na sisi bado tunawahitaji twende nao ili walau waje wawe vijana wema na wazuri wa kuleta tija kwenye soka la nchi yetu.
Tuliona mashabiki wa Ruvu Shooting dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wakipiga ngoma wakiwa wanashangilia timu yao pasi na kukata tamaa. Zungumza nao hawa Masau.
Ni vijana ambao wanaamini soka ni sehemu ya burudani na soka si la kukatia tamaa. Ili ujue kwamba umefungwa, umepoteza mchezo, filimbi ya mwisho ya kuhitimisha dakika 90 ipulizwe. Bado dakika 10 unaweza ukafanya maajabu. Hizo goli ambazo wenzako wamekutangulia zikarudi zote. Kwa hiyo upaswi kukata tamaa kwamba timu yako iko nyuma kwa goli kadhaa, alafu sasa ukanywea hata kuwapa nguvu, kuwatia moyo, kuwashangilia, ukaacha. Hapana, sisi huwa tuko hivyo. Tunaamini dakika 90 ndizo zinazoamua kwamba sasa matokeo yamekuwa hivi, na wao wanalijua hilo, na kwamba chochote muda wowote chaweza kutokea. Ndani ya dakika 7 unaweza ukafunga goli zaidi ya 7. Kwa hiyo tulikuwa na tumaini kwamba tusikate tamaa, tupambane mpaka dakika ya mwisho. Kitakachotokea baada ya filimbi ya mwisho kupulizwa, basi tuamini kwamba matokeo yamekuwa hayo.
Bila shaka mchezo ujao mnauangalia kwa jicho lingine. Mmejifunza nini kwenye mchezo wa leo ambao mtakwenda kufanyia kazi katika mchezo ujao?
Mchezo wa leo nimeeleza kuna mambo hasa matatu ambayo pengine yamesababisha matokeo haya kuwa hivyo. Jambo la kwanza ni majonzi. Tuko kwenye majonzi. Mchezaji wetu ambaye alikuwa akitumika ndani ya kikosi chetu kwa mafanikio makubwa, beki, alikuwa ni miongoni mwa mabeki wazuri, kipenzi cha wachezaji. Haijapita hata wiki tangu tumzike, na hii leo umeshuhudia picha za kumbukumbu zikipigwa pale uwanjani. Kwa hiyo wachezaji bado walikuwa na mawenge ya kumkumbuka mchezaji mwenzao. Yaani ni sawa na wewe ufiwe na mke wako, si mko pamoja? Yaani wachezaji wako pamoja, yaani ni sawa kama mke na mume wako pamoja, wamezoeana. Ghafla ameondoka, lazima uwe katika simanzi, lazima uwe katika majonzi. Hata yale mambo ambayo ulitarajia kuyafanya kwa mafanikio kwa kipindi hicho kifupi, huwezi ukayafanya katika hali hiyo.
Lakini jambo la pili kasema ni dharau. Vijana wetu, wachezaji wetu waliwadharau sana Simba sababu waliwaona tu ni wa kawaida, na kweli ni wa kawaida. Imetokea tu hicho kilichotokea, mambo yakawa tofauti na tulivyotarajia. Najua kuna timu ambazo wakikutana na kucheza na timu ya Simba huwa wanapaki sana, wanapaki, yani wao wote wanapaki, hakuna wanachokifanya. Sasa sisi hatuna mazoea hayo. Vijana wetu katika kucheza mpira, katika kutafuta magoli, katika huko kudharau, wakajikuta kwamba wanatoa mianya katika lango lao, na wapinzani wetu wakaitumia ile mianya na hatimaye kupata hayo magoli kirahisi sana. Na hata ukiangalia magoli waliofunga ni magoli yamefungwa kirahisi sana, magoli ya kitoto sana, yani mpaka unajiuliza imekuweje, lakini ndio hivyo tayari limekwisha ingia. Na jambo la tatu
La mwisho hilo.
la mwisho ambalo mimi nililitazama, inatakiwa uwe na akili nyepesi ya kuelewa ili uweze kutafakari na kujua namaanisha nini.
Okay.
Ukielewa tu hivi hivi unaweza ukaondoka kapa na pengine ukawapotosha watu, huyu mtu alikuwa anamaanisha nini. Ni majira, nyakati na ukombozi. Majira, nyakati na ukombozi.
Nyakati na ukombozi.
Na hapa kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia na kusoma maandiko matakatifu kwenye Biblia, wamtazame Yusufu. Yusufu alikuwa kipenzi sana cha baba yake. Ndugu zake walichukizwa na ile hali na wakapanga njama ya kumuua Yusufu. Wakaenda machungoni, wakasema sasa leo huyu tumalize. Lakini wengine wakasema hapana, tusimuue huyu, tumpeleke tu utumwani. Hilo likapita na likakubalika, akapelekwa utumwani. Lakini baadaye Yusufu alikuja kuwa mkombozi wa ndugu zake. Njaa kubwa iliingia katika ile nchi. Wakati huo Yusufu amefanikiwa, amekuwa waziri mkuu katika eneo hilo, pamoja na kwamba walimpeleka huko kama mtumwa, na wale ndugu zake walikwenda kwa ukombozi wa kile kilichokuwa kimewakumba ndani ya nchi yao, wakakombolewa na Yusufu ambaye huyo walimchukia kufikia hatua ya kutaka kumuua. Lakini waungwana miongoni mwao ndugu zake, kuna mtu mmoja akasema, jamani, huyu tusimuue, tumpeleke tuko utumwani. Lakini baadaye akaja kuwa mkombozi. Ndio sababu nikasema majira, wakati na ukombozi.
Majira, wakati na ukombozi.
Kwa hiyo hayo mambo matatu. Jambo la kwanza nirejee majonzi. Jambo la pili dharau.
Dharau
Jambo la tatu majira, nyakati na ukombozi.
na ukombozi.
Asanteni sana.
Usiku mwema.
Nawe pia.
Asante sana bwana. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Masau Bwire, majira, wakati pamoja na ukombozi. Lakini pia ameongea mambo matatu kwamba ni majonzi, dharau pamoja na haya majira, nyakati na ukombozi. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kutakia utazamaji mwema video zinazofuata. Mpaka wakati mwingine, naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Usiku mwema.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.